Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, nchi 15 duniani kukabiliwa na zahama kwa mwaka huu wa 2020, laonya shirika la mpango wa chakula duniani WFP. Umoja wa Mataifa wazindua mjadala wa maadhimisho ya miaka 75, na leo mashinani tunakutana na mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la watumiaji Bi Helen Laurent. Hujambo na karibu katika Habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika sehemu mbalimbali duniani. Jina langu ni Flora Nducha na kutakia heri ya mwaka mpya, leo ikiwa ni tarehe 2 Januari mwaka 2020. Karibu tuwe sote katika uchambuzi wa taarifa zetu. Tuanze na madhila. Shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP leo limeorodhesha maeneo 15 ambayo yatahitaji msaada wa dharura na uwekezaji kwa mwaka 2020. Grace Kaneiya anafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti ya WFP, maeneo yaliyo hatarini duniani mwaka 2020, Haiti inashikilia nafasi ya kwanza ikielezwa iko katika hatari kubwa ya kutumbukia zaidi katika mgogoro endapo hatua za haraka, msaada na uwekezaji havitopatikana kwa mwaka huu 2020. Mmoja wa wakulima wa mboga mboga nchini humo, Osena Previon, amenukuliwa na WFP akisema, hatuishi vizuri, hatuli vizuri na hatuwezi hata kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa sababu ya zahma iliyoikumba nchi yetu. Kwa mujibu wa WFP, machafuko ya kisiasa na kijamii yameitumbukiza nchi hiyo katika mtafaruku mkubwa, huku bei za chakula Haiti zikipanda kwa asilimia 40 na mtu mmoja kati ya watatu nchini humo sawa na watu milioni 3.7 wanahitaji msaada wa haraka wa chakula vijijini na mijini, na miongoni mwao milioni 1 wanakabiliwa na janga la njaa. WFP inaitaka dunia kuwekeza mabilioni ya dola mwaka 2020 ili kukomesha hali ya kutokuwa na uhakika wa chakula inayoongezeka kote duniani. Ripoti hiyo imesema Zimbabwe ni nchi nyingine iliyo katika hatari ambayo imeshuhudia ukame mbaya zaidi mwaka 2019, na utakapowadia msimu wa mwambo Februari, WFP inasema chakula chote kitakuwa kimeisha na watu milioni 7.7 wanakabiliwa na njaa na kuhitaji msaada wa chakula. Sudan Kusini, kwa mujibu wa ripoti hiyo, bado kuna tokota kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe, watu milioni 3.8 wametawanywa na mafuriko ya mwaka 2019 yamewaathiri takriban watu milioni 1 na kuathiri tani zaidi ya 73,000 za nafaka, hali ambayo imewafanya baadhi ya wakulima nchini humo kujiuliza endapo Mungu amewasahau. Maeneo mengine yaliyotajwa na ripoti hiyo ni ukanda wa Sahel, Mali, Burkina Faso na magharibi mwa Niger, ambako ni kutokana na mchanganyiko wa sababu ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, vita na mamilioni ya watu kutawanywa. WFP inakadiria kuwa itahitaji zaidi ya dola bilioni 10 mwaka huu wa 2020 ili kufadhili operesheni zake katika zaidi ya nchi 80 kote duniani, na bila fedha hizo mipango yote ya usaidizi itakuwa njia panda. WFP imeongeza kuwa dunia ni sehemu isiyosameheka na tunapofungua ukurasa mpya mwaka 2020, WFP inakabiliwa na changamoto mpya na kubwa zinazohitaji kushughulikiwa kwa haraka ili kuokoa maisha.
Tukirejea hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa leo tarehe 2 Januari mwaka 2020, Umoja wa Mataifa umezindua mkakati wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya majadiliano makubwa zaidi ya kimataifa kuhusu mustakabali wa dunia. Majadiliano hayo makubwa ni ya pamoja, yatahusisha jukumu la ushirikiano wa kimataifa katika kujenga mustakabali bora kwa watu wote. Yatashuhudia Umoja wa Mataifa ukichochea majadiliano katika mwaka mzima wa 2020 kwenye mazingira tofauti. Arnold Kayanda anasimulia zaidi.
Mijadala ya maadhimisho ya 75 ya Umoja wa Mataifa UN 75 pamoja na ukaguzi wa dakika moja mtu yeyote anaweza kuufanya, kura za maoni katika nchi 50 na pia uchambuzi wa akili bandia wa vyombo vya habari vya jadi na mitandao ya kijamii katika nchi 70 vitatoa takwimu za kufahamisha sera na mijadala ya kitaifa na kimataifa. Katika kutoa wito wa ushiriki, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema hakuna nchi na hakuna jumuiya ambayo peke yake inaweza kutatua matatizo magumu ya dunia yetu.
Kuungana pamoja, sio tu kuzungumza, lakini pia kusikiliza. Ni muhimu pia kuwa nyote mshiriki katika mazungumzo. Tunahitaji maoni yenu, mikakati yenu na mawazo ili tuweze kuwahudumia vizuri watu wa ulimwengu ambao tunatakiwa kuwahudumia. Ikiwa na lengo la kuhusisha maeneo kadha katika kila mipaka, sekta mbalimbali na vizazi, timu ya UN 75 inashirikiana na mtandao wa sekta ikijumuisha waratibu wa kazi wa Umoja Mataifa kwa ajili ya ufanikishaji wa kufikisha taarifa kote na majadiliano kufanyika katika kila nchi duniani. Katika zoezi la usikilizaji la ulimwengu pamoja na msisitizo kwa vijana na makundi ambayo hajashirikishwa na Umoja wa Mataifa, mkakati wa UN 75 unalenga kuelewa matarajio ya ushirikiano wa kimataifa katika kushinikiza changamoto za ulimwengu. Maoni na mawazo ambayo yatatolewa yatawasilishwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa viongozi wa ulimwengu na maafisa wa ngazi za juu wa Umoja wa Mataifa mnamo Septemba 21 mwaka huu wa 2020 katika hafla ya ngazi ya juu ya kuadhimisha miaka 75 ya Umoja wa Mataifa. Ili kuhamasisha na kuarifu kuhusu majadiliano haya, Umoja wa Mataifa pia unashirikiana na studio ya Vox Creative ili kutengeneza video ya mahojiano ya watu 38 kutoka kote ulimwenguni wakielezea uzoefu wao na maoni yao kuhusu masuala muhimu ya kidunia. Hiyo itazinduliwa mnamo tarehe 6 ya mwezi huu wa Januari mwaka huu wa 2020. Wale ambao wangependa kuwa sehemu ya majadiliano haya wao wenyewe au kwa njia ya mtandao wanaweza kufahamu jinsi ya kujiunga kupitia wavuti wa www.un.org/un75.
Na punde tutaelekea mashinani ambapo hii leo tutapata ujumbe kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la watumiaji Bi Helena Laurent. Baki nami.
Mimi ni Assumpta Massoi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa na kutakia mwaka mpya mwema wa 2020 na wenye fanaka zaidi.
Grace Kaneiya na kutakia heri ya mwaka mpya 2020.
Kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa na kutakia kila laheri katika mwaka mpya wa 2020. Mimi ni Arnold Kayanda.
Brenda Mbaitsa kutoka idhaa ya Kiswahili UNNews na nakutakia mwaka mpya mwema wenye baraka tele. Endelea kuwa nasi.
Jina langu ni John Kibego kutoka huku Uganda na kutakia heri ya mwaka mpya 2020.
Hamjambo, jina langu ni Jason Nyakundi nikiwa hapa Nairobi, Kenya. Nawatakia mwaka mpya 2020 wenye mafanikio. Asante sana kwa kuwa nasi.
Heri ya sikukuu na heri ya mwaka mpya popote pale unapotufuatilia. Mimi ni Flora Nducha, mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asante sana kwa kushiriki nasi kwa kila njia kwa mwaka 2019. Mwaka 2020 ni wako wewe na Umoja wa Mataifa. Asante sana. Na kumbuka unaendelea kufuatilia HabarizaUN zinazokujia kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork nchini Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube, lakini pia televisheni wa shirika. Na nakukumbusha kwamba unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa mbalimbali, ukapata makala na pia habari kwa picha. Jina langu ni Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Sasa tuelekee barani Afrika. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, doria inayofanywa kwa ushirikiano wa pamoja wa jeshi la polisi la nchi hiyo pamoja na polisi wa Umoja wa Mataifa UNPOL ambao wanahudumu kwenye mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo unaojulikana kama MINUSCA, imeelezwa kuwa inasaidia kuweka utulivu lakini pia kukabiliana na uhalifu. Brenda Mbaitsa amefuatilia taarifa hiyo, anatueleza zaidi.
Katika kivuko cha mto Ubangi, polisi wa Umoja wa Mataifa UNPOL na wa serikali ya CAR wanaonekana wakiwa pamoja kwenye doria kwa lengo moja la kuhakikisha kuna uwepo wa polisi katika eneo hilo ili kukabiliana na uhalifu na uhamiaji haramu. Utara Musa kutoka polisi wa MINUSCA anafafanua zaidi.
Lorsque nous sommes sur le fleuve, nous allons dans les différents débarcadères, nous contrôlons, ils contrôlent sous notre assistance les documents de voyage, les documents qui autorisent ces baleinières à circuler sur le fleuve.
Tunapokuwa kwenye mto, tunaenda kwenye vituo mbalimbali vya kutokea. Wadau wa polisi wanachunguza chini ya msaada wetu hati za kusafiria, hati ambazo zinaidhinisha maboti haya kuzunguka kwenye mto.
Nous contrôlons aussi s'il y a des contrebandiers.
Pia tunaangalia ikiwa kuna wasafirishaji haramu.
Wadau wa polisi ndio wanaodhibiti safari za boti mtoni, pia wanaingilia kusaidia wale wanaokumbwa na dharura kama vile kuzama majini. Na polisi kwa upande mwingine wanajihusisha zaidi na masuala ya uhamiaji wanaoingia na kutoka. Kama anavyosema Outara, pia hupata fununu za matukio ya uhalifu.
On a souvent eu des informations comme quoi il y a des trafiquants de drogue, des trafiquants de drogue.
Kwa upande mwingine wa mto, mara nyingi tunapata taarifa kwamba kuna wasafirishaji haramu wa mihadarati.
Donc, le fait de sillonner sur le fleuve
Kwa kupiga doria mtoni, inaruhusu kikosi cha wanamaji kuingilia kati boti za wanaume hao wanaosafirisha bangi.
permet souvent à la brigade fluviale d'intercepter des piroguiers dans leur pirogue.
Timu hiyo ya mchanganyiko wa vikosi vya usalama vya CAR na polisi wa MINUSCA Pia inafanya doria za watembea kwa miguu kandoni mwa mto Ubangi na kuwaelimisha watumiaji wa mto na daraja kuu la Ubangi kuhusu usalama wao.
Kama nilivyokuahidi, basi sasa tunaelekea mashinani na nampa fursa Bi Helena Laurent. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la watumiaji. Anatueleza kuhusu kazi zinazofanywa na shirika hilo.
We are a membership organisation for consumer advocacy groups all over the world.
Sisi ni wajumbe wa shirika kwa ajili ya vikundi vya uelimishaji wa watumiaji kote ulimwenguni.
We're in 100 countries where our members fight for consumer rights.
Tuko katika nchi 100 ambapo washiriki wetu wanapigania haki za watumiaji.
The top issue for our members around the world is food.
Suala kuu kwa washirika wetu ulimwenguni kote ni chakula.
It's about nutrition, it's about food information, it's about making sure that the right messaging comes through, it's about labeling, it's making sure that really people have access to food that is safe and sustainable.
Ni kuhusu lishe, ni kuhusu taarifa zihusuzo chakula, ni kuhakikisha kuwa ujumbe sahihi unatolewa, ni kuhusu uwekaji chapa, ni kuhakikisha kuwa kweli watu wanaweza kupata chakula ambacho ni salama na endelevu.
Shukrani sana Bi Helena Laurent kwa ujumbe huo ambao unatamatisha HabarizaUN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork nchini Marekani. Na kukumbusha tu, tembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali na pia kujifunza Kiswahili, na habari zingine za UN zitakujia hapo kesho, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu HabarizaUN. Kwa niaba ya wote na Grace Kaneiya mpiga picha yangu hii leo, naitwa Flora Nducha. Nasema asante sana nikikutakia amani. Kwa heri kutoka NewYork.